A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, tunaendelea na darasa zetu za fiqhi ili kufahamishana yale mambo yanotuwajibikia kwetu sisi. Leo tutaingia katika mlango ambao unaitwa faraidhul wudhu au arkanul wudhu, yani nguzo za udhu au faradhi za udhu. Kama tunavyojua kila kitu kinakuwa kina nguzo, wala yatimu ayu shay'in illa biarkanihi, na kitu chochote unachokijua wewe hakitimilii isipokuwa kwa nguzo zake. Kitu chochote unachokijua wewe unachokifanya kutakuwa kuna nguzo maalum. Ukisema kuoa kuna nguzo, ukisema kuuza kuna nguzo, kusema kujenga nyumba kuna nguzo. Yani kila kitu hakitimii isipokuwa mpaka utekeleze zile nguzo. Kwa hiyo tuangalie kuna nguzo gani za udhu. Nguzo ya mwanzo tunasema ni ania. Lazima anayetaka kutia udhu lazima awe na nia. Kwa hiyo na nia hii ni jambo la lazima, na kama tulivyosema katika darsa zilizopita, aniyatu mahalluha fil qalbi, nia sehemu yake ipo moyoni. Jambo la pili, baada ya kutia nia, ghuslu jamii alwajhi bilma'i tahur, kukosha uso wote kwa kutumia maji yaliyokuwa safi. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa akoshe uso wake wote kwa kutumia maji yaliyokuwa safi. Na hapa tunatakiwa tujue kwamba asili ya kuosha ni mara moja tu inajuzu, lakini kwa kufata sunna ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndio tunakosha mara tatu. Na tunaposema mtu anatakiwa aoshe uso, tunaambiwa anaanza kuosha mimambati shari, yani inapotoka nywele hapa ndiyo mwanzo, anaanza kuosha hapa mpaka mwisho hapa chini ya kidevu, na upana wake tunasema mpaka hapa. Kwa hiyo hiyo ndiyo jambo la lazima. Kwa hiyo mtu akoshe uso kuanzia hapa mambati shari anakuja mpaka chini, ndipo hapa atakuwa amekosha uso wake kwa ukamilifu. Na dalili katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, basi mtakaposimama kwa ajili ya kusali, faghsilu wujuhakum, basi kosheni nyuso zenu, yani uso lazima tuzikoshe. Kwa hiyo hii ndiyo kukosha uso au ndiyo nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za udhu. Nguzo ya tatu, ghuslu liyadaini ma'al mirfaqaini, kuosha mikono miwili pamoja mpaka katika vifundo vyake, vifundo viwili. Kwa hiyo mtu anatakiwa aoshe, na Mwenyezi Mungu anasema katika ile aya, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, na vile vile mukoshe mikono yenu ila almarafiq, mpaka katika vifundo vya mkono hapa. Kwa hiyo mtu asili anavyotakiwa atie udhu kuanzia mbele kuja nyuma, asili inavyotakiwa. Maanake Mwenyezi Mungu amesema wujuhakum wa aidiakum ila almarafiq, yani utoke huku uje huku. Lakini mtu akianza huku itakuwa hamna tatizo, lakini inavyotakiwa sasa mtu aanze mwanzo afikie mpaka mwisho. Na vile vile mtu anatakiwa lazima aangalie batin wa dhahir, yani sehemu zote mbili hizi awe anatia maji. Baada ya hapo tunasema mashu rasi, kupangusa uso. Kupangusa uso, ndugu yangu wa Kiislamu, mashu rasi, kupangusa kichwa. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Hapa kuna baadhi ya watu wanajichanganya, wanauliza, je, kuna tofauti kwani ya kupangusa na kuosha? Kuna baadhi ya watu wanapangusa, wengine wanaosha, na kila mtu anatoa hoja yake, na anayepangusa anaweza kumwambia anaosha hausihi udhu. Sasa ndugu yangu wa Kiislamu, elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema tupanguse. Kwa hiyo mtu anatakiwa panguse, yani anachota maji kisha anaachia, anapangusa tu, lakini sio kuchukua maji akayatia maji humu, hapa atakuwa amekoga. Na hapa hatujaambiwa kukoga, lakini tunasema hivi, kupangusa na kukoga ni vitu viwili vinavyofuatana, yani kupangusa na kuosha. Lau labda nikupe mfano, lau Mtu ana mzazi wake au bosi wake akamwambia kanisafishie meza yangu, kanipangusie meza yangu, lakini baada ya kufika katika ile meza yeye akasema mimi naikosha moja kwa moja. Unadhani yule bosi wake akija itakuwaje? Atafurahi au atahuzunika kwa sababu ameikosha? Bila shaka huyu bosi atafurahi zaidi, atasema kwa nini mimi nimemwambia akapanguse, yeye ameikosha? Maana yake atafurahi zaidi. Kwa hiyo endapo mtu atakuwa amekosha, yani anatia maji, basi kwake itakuwa hamna tatizo. Lakini tunasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kutumia neno ghasala, ndio kama alivyosema faghsilu wujuhakum, ametumia neno ghasala, na hapa ametumia neno wamsahu biruusikum, na panguseni vichwa vyenu. Basi mazali Mwenyezi Mungu ametumia neno famsahu, masaha yamsahu imsa, basi lazima au yani tunatakiwa kwetu sisi basi tupangushe ili tuondoke katika ile khilafu ambazo wanavyuoni wanazizungumzia. Vile vile baada ya hapo tunaambiwa ghaslu rijlaini au ghuslu rijlaini, kupangusa miguu au kuosha miguu miwili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka na sisi tuoshe miguu yetu miwili mpaka katika vifundo vile viwili. Na hapa inatakiwa mtu awe katika vidole vyake vyote awe anaingiza maji, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakosha miguu au wanakosha mikono lakini humu hawatii maji. Basi hili ni jambo la lazima mtu kutia maji katika sehemu kuu zote. Kwa hiyo hapa hizi zote ndiyo nguzo kuu za udhu. Na kuna baadhi ya maulama wanaongeza, wanasema nguzo ya mwisho almuwalat au atartib, yani kufuatanisha. Anatakiwa mtu afuatanishe baada ya kutoka katika sehemu hii basi afanye hivi, baada ya kufanya hichi afanye hivi. Kwa hiyo hizo ndio nguzo za udhu. Kwa hiyo katika mada hii tumezungumzia nguzo za udhu. Katika mada ijayo tunaweza tukazungumzia kitu chengine. Wanaktafi bihadha alqadar, wassalamu alaikum wal afwa minkum insha Allah.